Kinyang'anyiro cha urais wa FKF kimewavutia wagombea 8 ambao wote waliwasilisha karatasi zao za uteuzi kwa bodi ya uchaguzi Jumatatu leo katika jumba la kandanda mjini Nairobi. Nick Mwendwa amewasilisha uteuzi wake pamoja na naibu wake Doris Petra. Petra anakwenda kugombea urais na Mwenda kama naibu wake. Rais wa zamani wa FKF na katibu mkuu wa FKF Sammy Nyamweya amemteua aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Mathare United Patricia Mutheu kuwa mgombea mwenza wake. Mkurugenzi mtendaji wa zamani wa FKF Barry Otieno amemteua mkuu wa mashindano ya ligi ya FKF Doreen Nabwire kuwa mgombea mwenza wake. Aliyekuwa mwakilishi wa FKF eneo la Nyanza Tom Alila atawania urais pamoja na Beryl Akot, huku makamu mwenyekiti wa Murang'a Seal Hussein Mohamed akiwasilisha karatasi zake pamoja na mgombea mwenza mchezaji wa zamani wa Harambee Stars McDonald Mariga. Mwenyekiti wa Kakamega Homeboyz Toto Shimanyula ameungana na makamu mwenyekiti wa Bandari FC Twaha Mbara. Pia katika mbio hizo ni Boniface Osano na Peter Lichungu pamoja na Dan Mulee akiwa na Innocent Mutiso kama mgombea mwenza wake. Mchezaji wa zamani wa Gor Mahia na Harambee Stars Sami Owino yuko kwenye kinyang'anyiro pamoja na Evans Kadenge kama naibu wake.
Process imekuwa smooth, tumeweza kuzungumza na Electoral Board na tumewakilisha hizi documents zetu. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba they'll do the right thing, na sasa imefika wakati wa kuingia ground, tukaombe zile kura kwa madelegates. Sisi ile jambo letu, jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe, ile Sports Act iko pale, na lazima wale wanayesimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria.
The process was okay. I mean, we brought in the documentation. I think it's the first step. Brought in the paperwork under protest because we have a matter which is coming up in SDT tomorrow. So we have to put in the papers to be safe. So there are heavy issues that we have raised at court. I think FKF will be represented.